Sasa tunaelekea katika jambo la ndoa ambapo Sheikh Usman Michael alikuwa anatoa mhadhara mfupi hapa katika eneo hili ambapo tulipata swala ya dhuhuri. Hivi sasa tunaelekea katika eneo la huku huku tunaelekea sasa hivi katika bwana harusi, ndio kama unavyoona anatangulizwa kuelekea katika eneo la tukio. Ni msafara huu wa Sheikh Usman Michael ambapo umewasili toka jana katika wilaya ya Lushoto hapa Tanga kwa ajili ya shughuli ya ndoa. Bwana harusi anda?
Mara sita.
Mpenzi mtazamaji, bwana harusi anasema bwana harusi ana? Mpenzi mtazamaji, ndoa sio mchezo. Bwana harusi kidogo tumbo linatetemeka. Kwa mujibu wa wenyeji wake, zaidi ya mara 6 anakwenda kujisaidia. Mpenzi mtazamaji, jambo la ndoa sio la mchezo, ni jambo la kusikia tu. Wasiwasi, tempa imempanda, alikuwa anaongea na nini, lakini sasa hivi hali ni tete. Wapi eneo lenyewe tunaelekea? Njia ni eh? Nyumba iko wapi? Wewe kaa huko ili waone huko. Nini? Mchomera mbona anatajwa huko? Mpige bwana harusi lengo anatoka hapa. Mpenzi mtazamaji, namuona mashallah bwana harusi amependeza, amekula kanzu nyeupe, kitambaa chekundu, amevaa na joho lake lina meremeta, mashallah. Sasa ndo tunaondoka. Bwana harusi inavyoonekana moyo unadunda. Si jambo la mchezo, jambo la ndoa unaweza kuwa unaliona ni rahisi, lakini ikifika ule muda wake kidogo unakuwa katika hali tete. Hivyo ndio tunaelekea, ni milimani kabisa huku juu juu kabisa katika kijiji cha Utindi hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo tumewasili toka jana. Kuna hadhara ya Maulidi ambayo inatarajiwa kuanza kesho mida ya saa 7 na Jumamosi huku Lushoto, ambapo ni kawaida Sheikh Usman Michael karibuni kila mwaka tunakuja naye huku, ni uradi wake amejiwekea kuchukua jopo la mashehe, jopo la waandishi wa habari. Mashallah, mwenyewe anawapenda mashehe, anawakusanya, anakuwa nao, anawabeba. Ni nadra sana kwa mashehe wa zama hizi kufanya mambo kama haya, mambo ya kupendana. Kama unavyoona tuko juu huku ya kilima, milima unaiona, mashallah, milima, kuna nyumba, kuna miti mbalimbali, matunda, kuna mipapayu. Yani huku ni tofauti tunakwenda ya ajabu. Milima inakuwa ina miti ya ajabu. Huzaifa ni miongoni mwa vijana wa Sheikh Usman Maalim, mtoto wa Sheikh Usman Maalim. Tuko naye katika Sheikh Usman Michael, nachanganya majina. Tuko naye katika eneo hili Alhaji Huzaifa. Nakupa Alhaji, mashallah, Mungu atakujalia uende na tuko huku katika kijiji cha Utindi Lushoto, katika ndoa miongoni mwa jamaa zako.
Amin.
Unazungumziaje hii? Ushawahi kufika? Unajisikiaje na nini? Maana nawe siku hizi ni shekhe.
Naam, shukran sana. Cha kwanza ni faraja kwa kakangu ambaye ni mkubwa wangu. Pia vile vile tumekuja kukamilisha nusu ya dini yake, na pia vile vile kutuhimiza sisi
Nani toka kumlea Sheikh anatangulia na ndoa.
umri ukifika ili ufike inshallah. Shukran.
Kama mlivyomsikia huyo, mashallah, ametoa neno. Sasa ndio tunafika eneo la tukio. Nyumba, naona kina mama wako hapo wenyewe wanashangilia. Ni furaha iliyoje kupata familia ya mashehe. Familia ambayo imetoka katika watu wema, napata watu kama hawa wanakuja kuoa katika familia yenu. Nasikia kina mama vigelegele hivyo. Mpenzi mtazamaji, tunawasili hapa kijiji cha Utindi hivi sasa ni rasmi. Ni hapa naingia wewe Eti huku tunaenda kina mama, tunaenda huku bado mnaona wanapiga vigelegele, nilikuwa nikukia vigelegele kina mama.
Watoto nao wametoka shule wamepumzika hapa. Punzi nazo zimejaa, maana huku mashallah ni milimani kabisa. Wapi tunashuka hapa? Mpenzi mtazamaji, tunashuka kwenye mabonde. Mabonde tunashuka, ambapo ndo tunafika eneo la tukio. Sheikh Osman Michael anaongoza, nyuma yuko kijana wake, then yuko bwana harusi. Wako wapiga picha na wao wamejipanga, ambao tuko nao. Tunashuka katika mabonde, mashallah, wenyewe wameshazoea huku, lakini sisi watu wa mjini hivi vitu kwa kweli nadra. Naona kina mama huku wako busy mashambani wanahangaika. Salamu alaykum. Yako. Wapi eneo lenyewe? Watu ndio wanashuka hapo. Mashallah, mashallah, bwana harusi huyo. Tunafika sasa eneo la tukio. Tunafika eneo la tukio. Salamu kina mama. Wapi eneo la tukio? Nyumba zenyewe ni nyumba za miti, nyumba za matofali hizi. Bwana harusi ndio anafika huyo, mashallah, ujumbe unakuja huo wa Sheikh Osman Michael. Mlango gani? Ndio tunaelekezwa mlango wa kupita, watapita, mimi natia maneno. Sharif Kasia ni miongoni mwa watu ambao tuko nao katika eneo hili almaarufu Ridhiwani. Huyu anaye nitampa kipaza sauti aongee. Sheikh Osman Michael ndo tayari anaingia ndani. Onyesheni anaingilia wapi? Wapi wapi? Mpenzi mtazamaji, tunaingia sasa rasmi katika eneo la tukio hili. Wazee wameshafika hapa wenyewe wenyeji. Karibuni huku, karibuni huku. Karibuni huku. Wazee, salamu alaykum. Mpenzi mtazamaji, mjumbe ndo naingia hapa kwa ajili ya kufanya tendo adhimu la ndoa hili katika kijiji hichi cha Rutinde, katika nafikiri kaeni huko katika hii familia ambayo bwana harusi ndo anaingia huyo hapo, Ustaz Idi mtoto wa Sheikh Osman Michael, mjomba wake na Osman Michael, ambapo wafika mashallah, watu mbalimbali wanapeana mikono hapa kwa ajili ya furaha ya kuunganisha undugu katika jambo adhimu hili ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa analiridhia sana. Tendo la ndoa ni tendo muhimu sana kwa vijana, hasa karne ya sasa. Hivyo watu ndio wanaingia hivi kama unavyoona watu mbalimbali. Vijijini huko hata umeme hamna, nyumba za tembe, lakini mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, hakuna baridi, hakuna baridi, baridi iko kali lakini sio kali sana kama wenyewe wanavyosema. Ikifikaga mwezi wa sita, ikifikaga mwezi wa sita hivyo watu tumeshafika, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngoja tusubiri sasa kinachoendelea.
Jamani, karibuni. Karibuni.
Sasa tunawapa
Masha Allah.
chochote unachoongea hivyo nende.
Kum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, masherehe Sheikh Uthman. Mashallah, karibuni sana. Sheikh Mujahid. Karibuni. Mashallah, na Shahid Idris. Siku ya leo ni siku yake, mashallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Karibuni sana. Tujihisi tuko nyumbani. Mashehe karibuni. Karibuni sana. Karibuni sote tuingie ndani inshallah. Mashaallah. Sheikh Abdi vipi? Kama Dar es Salaam. Mashaallah. Karibuni sote. Nadhani ni muda mwafaka kwa hivyo. Bwana Kodi, nadhani ndo muda wetu, si ndivyo eh? Sheikh Uthman, nadhani muda wetu ndo huu tulioalikwa kwa ajili ya kutekeleza jambo hili. Mzee Juma, tunakuomba uje hapa kidogo. Mzee wetu baba leo ambaye ndo siku yake ya kumwasi, tunaomba inshallah ubaki hapa, keti hapa.
Tunaomba tupate mwongozo sasa, tufanyeje? Mashaallah, Sheikh Dimoso.
Naam.
Subhanallah.
MC upo?
Yani hivyo. Karibu sana, alhamdulillah.
Hey, za siku.
Kheri kabisa.
Naam.
Kwa Dar es Salaam.
Kwema.
Karibuni sana Lushoto mara nyingine. Katika kitongoji cha Lutindi.
Mashallah. Naam.
Naam. Sheikh Dimoso karibu.
Ah.
Karibu. Jisikie umefika inshallah.
Asante sana.
Naam. Naomba kidogo Sheikh Uthman tupate itifaki moja. Tumpate ambaye tutamuita shahidi. Sote ni mashahidi. Tumpate mtu mmoja ambaye tutamuingiza katika cheti chetu cha ndoa. Tutalikoti jina lake na huku pia tumpate.
Yake au baba yake unataka nani zaidi?
Nani kati ya nani?
Baba mzazi au babu?
Babu itakuwa bora zaidi au rafiki yake.
Babu yake huyo.
Babu, mashallah. Sheikh Yusuf.
Naam.
Tunaomba uungane. Bwana Hamisi, naomba nipe shahidi. Yupo? Babu yupi? Aje basi. Aha, babu yake inshallah. Tunaomba sasa waelekezwe binti alipo. Naam, inshallah. Waelekezeni hao tuletee tamko. Inshallah. Masha Allah. Masha Allah.